Hello, mambo vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, nakukaribisha tena leo katika harakati zangu za kitaa. Yule yule mtangazaji wako Tifa KT Official, mwana harakati na harakati zangu za kitaa. Big up sana Kenya, Uganda, Congo, Canada, Rwanda, Marekani na Tanzania humo, au sio? Mimi bwana, leo nimepita katika harakati zangu za kitaa, nimeamua kumtembelea babu yangu hapa. Kama unavyomuona anamwagilia mboga na anafanya vilimo za mboga zote. Poa, atajitambulisha na tutajua mengi zaidi kutoka kwake. Twende break alafu tutarejea.
Vijana Power.
Kwanza, habari yako?
Habari yangu nzuri tu, sijui wewe.
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema. Unatambulika kama mzee nani?
Mimi natambulika kama Mikidadi Twalibu Juma.
Mikidadi Twalibu Juma. Baba, hii ndo kazi yako au kuna kazi nyingine tofauti na hii?
Hii ni shughuli ya kujikimu, kujiongezea kipato. Tunazo shughuli zingine zinafanya ndogo ndogo.
Kwa hiyo biashara hii umeanza kuanzia muda gani?
Biashara hii ninayo muda mrefu, takribani miaka 7-8 sasa hivi nafanya.
Na ili eneo ambao umelima mboga mboga hapa, eneo lote hili ni la kwako au una kodi?
Hili ni eneo langu.
La kwako mwenyewe.
Na
Na unafanyaje hizi mboga kwamba zikishakomaa unaenda kupeleka sokoni au unawaita watu wachume wanakupa hela hapa?
hapana, wanakuja kuchukua hapa hapa. Tunauza rejareja na wengine wanakuja kuchukua hapa hapa, wananunua matuta, wanachuma. Haya, wakimaliza wanachukua lingine kama hivyo.
Nataka unielekeze hii mboga mpaka kufikia hapa ni hatua gani ambazo faza umezipitia?
Hatua ya kwanza ni kuandaa tuta. Naliandaa tuta na mbolea ya awali ya kuandalia tuta, kisha unapanda, unamwagia maji kama hivi, na baada ya wiki 2 unaweka mbolea ya kukuzia. Baada ya wiki 3 kwa wastani, maana mboga hizi huwa zinachumwa kwa muda wa wiki 3. Baada ya wiki 3 ina maana tuta linakuwa tayari kwa kuchumwa. Basi baada ya hapo mhusika anakuja anachuma tuta lake mpaka anamaliza.
Tuta moja unamwagia maji kiasi gani?
Tuta moja tunamwagia maji, hatujafanya makadirio hayo, lakini kwa sababu unajua maji tunayonunua sisi hapa ni maji tunayotumia ni maji ya kununua, ni maji ya kisima, sio maji ya kuchota kwenye mashimo. Unaona, tumefanya drilling maji yetu ili tuyatumie, manake mpaka tuyanunue. Kwa hiyo tunamwagia tu hatua kwa hatua, tunamwagia maji hatua ya kwanza pale tunapokuwa tumemwaga mbegu mpaka zikishakuwa zimepasua, hapo tunakuwa tunamwagia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, takriban wiki. Baada ya hapo tutakuwa tunamwagia mara moja moja, baada jioni jioni, kila jioni. Tutapokuja kuweka mbolea tena tutamwagia tena mfululizo wiki, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Baada ya hapo tunaendelea kuwa tunamwagia mara moja moja kila jioni. Au inategemea kuna mboga zingine zina ulazima wa kumwagiwa asubuhi, basi tutamwagia asubuhi na jioni mpaka muda wake wa kuvuna unapokuwa umekamilika. Na
Na unatumia mbolea gani? Maana umeniambia kuna mbolea, unatumia mbolea gani?
tunatumia mbolea za aina mbili hapa. Tunapoandaa shamba tunatumia mbolea ya ng'ombe, mbolea ya samadi ya ng'ombe. Lakini tunapokuwa tunaikuza tunatumia mbolea ya kuku. Mbolea ya kuku au broiler tunanunua, tunakuwa tunatumia kwa kukuzia.
Na changamoto ipi ambayo unaipata wewe kwenye biashara yako? Kwa sababu unaona vitalo vingi, vingine vile kule, vingine vile, vingine vile kule, vingine huku, na naona vingine tayari vishavunwa kwamba watu washachukua mazao bado vinategemea kulimwa. Changamoto ipi ambayo unaipata katika hii biashara yako ya mboga?
Changamoto ni ya kawaida tu. Changamoto inaweza kuwa bahati mbaya ukanunua mbegu wakati mwingine zisiote, wewe ukaliandaa tuta ukaweka mbegu ukamwaga maji kwa muda unaofikiria kwamba mboga zitakuwa zimeota, lakini zisiote. Hilo moja. Lakini changamoto ya pili ni kama hivi maji, kwa sababu maji tunayotumia sisi ni ya kununua. Sasa ukimwaga maji bila mpangilio, basi unaweza kujikuta huna faida na biashara unayoifanya. Unaweza kujikuta wewe hapo unauza maji tu. Maana utabidi umwage maji hasa kwa kipindi kama hiki ambacho kina ukame uliokithiri. Kwa hiyo ili mboga ionekane inataka maji ya kutosha. Na ukizingatia ardhi yetu hii hapa ni ya kichanga zaidi. Kwa hiyo jua likiwaka kidogo tu mazao yanakauka. Naona hizo ndio changamoto.
Zingine ni changamoto ndogo ndogo tu za kawaida za wadudu nini, tunakabiliana nazo kwa kutibu na madawa.
Umeniambia unauza kwa rejareja. Unaanza shilingi ngapi bei ya chini ya rejareja?
Shilingi 300 Kwa fungu.
300. Na tuta zima unaweza kuuza kiasi gani?
Tutasema sasa itategemea ukubwa wa tuta na aina ya mboga.
Kila mboga ina bei yake.
Zinatofautiana tofautiana. Mara nyingi kila mboga zina bei yake, kwa sababu kuna mboga zingine zina kazi kubwa kuziandaa mpaka ije ikae ionekane ni mboga, kazi yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo ni wastani huo huo 25,000, 30,000, 22,000, vitu kama hivyo. Na
Na una faida yoyote kubwa labda inayokufanya kila siku ukiamka asubuhi uje shamba kwamba unasema da, unajua kila wiki mimi pale naingiza kiasi fulani? Una faida yoyote kubwa unaipata kwenye biashara yako hii ya mboga?
faida tunapata sio kubwa sana, tunapata tu faida kidogo kwa sababu maisha yaende. Tunapata faida maisha yaende. Kutafuta cha halali ukapata kilichokuwa kidogo cha halali ni nzuri zaidi kuliko kuhangaika hangaika na tamaa tamaa zingine ambazo zinaweza zikakupelekea shida. Kwa hiyo tunalizika na kidogo kinachopatikana. Tunajua tena shughuli zetu hizi.
Na unawaambia nini wazee wenzako ambao sawa wana kazi zao au wengine hawana kazi, kwamba wao wakiamka asubuhi wakishakunywa chai nyumbani kwa wake zao wanaenda kwenye mabanda yale ya nini sijui ya wanacheza bao, kahawa nini. Unawashauri nini ambapo nao wangewekeza kama wewe at least wangefanya jambo? Unawashauri nini?
Na shauri hizo wanazofanya ni burudani, sawa, lakini unapokuwa unapata muda wa ziada na nafasi ipo, unabidi uitumie hiyo fursa na nafasi iliyokuwepo, kwa sababu itakuwa jambo la aibu kama una maji nyumbani, kaeneo kapo, alafu unafanya biashara ya kuuziwa hata mboga za kula nyumbani elfu elfu kila siku, wakati unaweza mwenyewe ukajibidiisha ukapata mboga na kujiongezea kipato. Kwa hiyo ni jambo zuri unapokuwa unakuwa na wasaa na nafasi ipo, unaitumia.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu kwa kuwa na wewe kuanzia hapo nilipoanza mpaka sasa hivi, kuona mambo uliyoyafanya ni makubwa kama babu ambaye hata mjukuu akisema mimi naenda kwa babu hangaiki mboga za majani, hangaiki zile mia mia za kununua pipi.
Ni kweli.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana, karibu sana.
Shukrani.
Karibu sana.
Vijana Power. Mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, kama unavyoniona nipo maeneo, ili ni eneo ni kubwa sana, tukizungumzia heka inaweza hata kawa eka 2 au eka 1.5, ambapo babu anafanya shughuli zake hapa. Akipata muda anakuja shambani, analima, anapandikiza, baadaye anauza na nyingine kumpatia bibi nyumbani wapike wale. Ni mtu ambaye ameamua kujiwekeza kwenye kilimo ambacho ni kidogo lakini kinamsaidia. Nikushukuru sana kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi changu mpaka hapa napofika tamati. Ni yule mtangazaji wako Tifa KT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Mchongo po vile vile. Shika simu yako, andika Vijana Power TV YouTube, itakuja alama nyekundu ya kengele, ukigusa pale tayari utakuwa usha subscribe, kulike na kucomment, ndio habari ya mjini sasa hivi, au sio? Nyuma ya kamera yangu nipo na mtu mbadi, mtoto wa Kindekeleko wa kumuitaga Masunda Boy, mtu mkubwa sana kama mijitu ya zamani, unajua. Big up sana Kenya, Uganda, Congo, Canada, Rwanda na Marekani, au nisemaje, na Tanzania nyumbani bila kusahau. Mimi na wewe tena tukutane wiki ijayo. Bye.